Wao wanasema tunaburuzwa. Yani
hao wanaosema mnaburuzwa ni
nafikiri waliweka watu wa chama cha Chadema waliweka mkutano pale, kwa hiyo wakajadili pale. Sasa kuwafuatilia wananchi, kama mimi mwenyekiti wa kitongoji, unaofuatilia wananchi wao wanasema tunaonewa. Naomba hili na
Nimepata taarifa kwamba kuna wenzetu wanakuja wanapita huku. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, watu wa Lubonde, ilani inayotekelezwa mkataba wa wananchi wa Lubonde na Chama cha Mapinduzi na serikali ya Tanzania ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ndio tulioahidi kutekeleza kwenu, kufanya kwenu. 2020 shule ilikuwepo? Shule ilikuwepo? Dispensary ilikuwa inafanya kazi? Zege lilikuwepo? Ndugu zangu, tunataka Mama Samia afanye nini? Tuache porojo. Chama cha Mapinduzi kipo kazini, kinafanya kazi, usichanganyikiwe. CCM oye! Tumetengeneza mkataba kwa maana ya ilani ya uchaguzi 2020-2025 ni kwa ajili kuwathibitishia wananchi yale yote mnayotaka yatendeke, yatatendeka kwa wakati. Pigia makofi sana Mheshimiwa Rais. Wakija hapa kuongea ongea mikutano yao, wapuuzeni sana. Na nimeambiwa leo, umeambiwa watu msije kwenye mkutano. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Ndugu zangu, msidanganywe. Chama cha Mapinduzi kiko makini, na Mheshimiwa Mneki atasema mengi. Tupo kazini, na ndio maana tunatoa maelekezo kwa chama, kwa viongozi wetu wa chini wafanye ukaguzi wa miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao, lakini serikali ihakikishe wananchi hawalalamiki. CCM oye!
CCM oye! Lubonde oye! Akina mama moto moto, wakina baba moto moto, CCM moto moto, na viongozi wote moto moto. Asante sana. Mimi naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mwenyekiti wa umoja kina mama mkoa wa Njombe. Kama mama nikiwa na kina mama wenzangu, naomba tusemezane swala moja, pamoja na kupongeza kazi nzuri anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ametufanyia vitu vingi, Mneka ataongelea vingi, lakini mimi niongelee akina mama kwa kipengele chetu cha malezi. Kama mama wa mkoa naongea na kina mama wenzangu na kina baba wa kata hii ya Lubonde juu ya malezi. Tutafanya vitu vingi sana, tutajenga mashule, tutafanya nini, lakini naomba tusisahau malezi kwa watoto wetu. Kumekuwa na ukatili mwingi, watoto wetu wanafanyiwa vitu vingi vya ajabu. Wakina mama, na waomba tujae kwa nafasi zetu. Kweli tunaitaka 50 kwa 50, tunasahau kulea watoto wetu. Matokeo yake sasa mitaani kumezaliwa vitu vya ajabu, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Una mtoto wa kiume, baada ya muda unamkuta anatembea namna hii kama mtoto wa kike. Unajisikiaje baba? Halo baba, unajisikiaje? Tufanye kazi zetu kama kina mama, lakini turudi kwenye nafasi yetu. Sawa, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa sababu ya muda, naomba tupunge mikono namna hii, alafu tufanye hivi: Dr. Samia Suluhu, Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana.
Hii barabara inayoingia hapa shuleni ikinyesha mvua, hata wewe tu kwa mguu hapa huwezi kuingia, lazima utafute vichochoro vya kuingia. Tumeshajaribu kuomba, tunakuomba sana, wewe ndio mwenye sauti ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa kama mneki, naomba utusaidie kupushi hilo, pengine liende sawa sawa. Swala la umeme limeshaandikwa huko, lakini naomba nisisitize pia, tumeshazungumza pale kwamba tujitahidi basi pengine tuone namna ya kupushi wenzetu wenye mamlaka kuidhinisha huu umeme uweze kutumika kisheria ili kesho kusitokee changamoto. Lakini tulikuwa na changamoto, tuliahidiwa watumishi pale zahanati ya Mkiu, watumishi watatu. Bahati mbaya watumishi watatu walikuja siku ya uzinduzi tu, walivyotoka siku ya uzinduzi wakabaki wawili, biashara ilikuwa imeishia hapo. Sasa malalamiko yale ndio kero zenyewe za wananchi. Hapa wanaweza kunyosha vidole wakasema, lakini bahati nimeshawasemea. Wanaweza kupata nafasi, lakini nimeshawasemea. Wabaki wawili, lakini tunajua watatu, yule watatu naona kaenda mbele kidogo. Sasa tuombe kwa changamoto za hapa palivyo, hapahitaji watumishi wawili, ni zaidi ya hao wawili.
Basi tuombe ile ambayo tunaidiwa kuletewa, basi watuletee. Lakini pia kuna changamoto za nyumba za watumishi. Tunashukuru kwenye ile package ya milioni 600 tumepata hii nyumba, ujenzi unaendelea na wananchi wameshiriki kwa asilimia kubwa sana, na tulishakubaliana na mwalimu mkuu na headmaster hapa kwamba wananchi hawa wameshiriki nguvu zao kwa asilimia kubwa, matofali, mawe, mchanga na kuandaa eneo hili. Manake ni nini? Manake ni kwamba kule kuna ujenzi wa bweni unategemea nguvu za wananchi hao. Ile pesa milioni 100 tunaomba isiishie kwenye nyumba hii. Ikiishia kwenye nyumba hii, kwa kweli hata mimi nitaweka silaha chini. Tulishakubaliana kwamba pesa tutakayoiokoa hapa kwa ajili ya nguvu za wananchi zilizokuja hapa, maanake ielekezwe kwenye nini? Kwenye ujenzi wa mabweni ili kupunguza michango ambao wananchi wanaendelea nayo.
Amepunguza kero hiyo kwa kuwaletea wananchi majengo yaliyo karibu 90% za miundombinu inayotakiwa kwenye sekondari kama tunavyoona hapa Lubonde. Kwa hali hii tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi hii ndugu zangu ni kubwa sana, na amefanya hivyo kwa sababu ametambua umuhimu wa elimu kwa wananchi wake. Na hata tungekwenda kwenye wilaya nzima ya Ludewa, sidhani kama ni Lubonde pekee panapohitaji sekondari, lakini yaliangaliwa mambo ya msingi, vikao vikaamua shule ya sekondari imejengwa hapa Lubonde, na imejengwa kwa sababu walijua wanapelekwa kwa watu ambao wana nia, watu ambao watajitoa, watu ambao watapokea mradi wenyewe na kufanyia kazi kama mlivyofanyia. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Lubonde kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini yote haya yametokea pia kwa sababu ya viongozi wetu mahiri ambao hata akisimama kuzungumza unaona huyu kweli ni diwani, anatosha kusema na kuisimamia kata yake. Mheshimiwa diwani, hongera sana.
Nashukuru sana.
Umezitaja changamoto kadhaa hapa. Moja ya kazi yetu kama kamati ya siasa ni kuchukua changamoto tunazozikuta kwenye eneo husika. Baada ya hapo, tutakuwa na mkutano wa majumuisho ambao utakuwa unatoa maelekezo kwa wahusika ili yafanyiwe kazi. Kwa hiyo kama ni upele hapa umemkuta mkunaji, ambao ndio sisi tunalichukua jambo hili kwa uzito unaotakiwa kwa kwenda kulifanyia kazi inavyotakiwa.
Sawa, kwa majina naitwa Ambrose Andrea Mtitu, natokea kijiji cha Kiombo, kata ya Lubonde.
Kila eneo kwenye kata hii. Kwa hiyo tu tuchukue nafasi hii kumpongeza Mama Samia kwa niaba ya katibu wa CCM wilaya ya Ludewa. Mimi Mheshimiwa Mneki, naomba tu nichukue nafasi hii kutambulisha tuliotambuzana nao kwa ngazi ya wilaya.
Kwa kweli shule hii kutuletea hela hizo milioni 600 imetusaidia sana, kwa sababu hapa kulikuwa na changamoto.
Naomba utambue uwepo kwanza kabisa wa viongozi wetu wa kata hii wa Chama cha Mapinduzi.
Shule tulikuwa tunaenda zaidi ya kilomita 10 kusoma huko, wanafunzi wakasome Urayas, ilikuwa ni mbali sana.
Naomba utambue uwepo wa mwenyekiti, kashajitambulisha mwenyekiti oye. Naomba utambue uwepo wa katibu wa CCM wa kata, katibu wa CCM wa kata oye, punga mkono.
Kwa hiyo kutuletea zile hela na tukaweza kujenga hii shule imetusaidia sana.
Naomba utambue uwepo wa viongozi wa jumuiya wote, simameni juu mpunge mkono.
Pamoja na hivyo, shule hii bado haijakamilika.
UWT, wazazi, vijana, vijana oye!
Katika milioni 600 tulitumia nguvu zetu nyingi wananchi za mawe, kufukua mawe, kuandaa tofali, kuandaa kokoto, kufanya nini, tulitumia nguvu nyingi sana.
Wazazi, mtoto mleaje. Lakini pia naomba utambue uwepo Mheshimiwa Mneki wa viongozi wetu wa serikali wakiongozwa na mtendaji wa kata dada yangu Ana oye.
Tukajenga, tukafanikisha. Milioni 600 zilikuwa zitoboi.
Lakini pia naomba nitambue uwepo wa viongozi wa serikali ya vijiji, kijiji cha Kiombo,
Hata hivyo, baada ya kuongeza si wananchi nguvu nyingi sana zilisaidia mpaka zikabaki na hela kidogo ambazo tena tunajengea nyumba ya walimu.
kijiji cha Masimbwe, kijiji cha Ukuu.
Pamoja na hayo, bado tuna changamoto nyingi sana hapa shuleni.
CCM oye!
Hatuna mabweni ya wasichana wala watoto wa kiume.
Wote mpo, si ndio? Lakini pia naomba utambue Mheshimiwa Mneki, tuna watendaji wake wengine kwa ngazi ya wilaya.
Hiyo nayo inasumbua.
Sasa kwa haraka haraka naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa.
Barabara zilizoingia hapa sekondari bado zina changamoto, zina mashimo, zina nini, hazijakamilika.
Nafikiri kwa niaba yake yuko nani afisa utumishi wetu.
Ukiangalia vitu vingi, yani vitu vingi bado havijakamilika. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutusaidia ikiwezekana tena ili hapa shuleni pakamilike.
Nilikuwa naomba haraka haraka ujitambulishe. Oye oye. Kwa jina naitwa Obokia Songela, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala.
Kwenye upande wa elimu unadhani itakuwaje sasa kwa vijana wetu kupata elimu?
Kwenye upande wa elimu kwa sasa hivi vijana walikuwa wako vizuri, na kama elimu sasa hivi itakamilika hiyo miundombinu ya hapa, kwa kweli elimu inaenda vizuri sana.
Naambatana na msingi, naomba simame. Naambatana na Jolali, naomba asimame.
Na sisi najua elimu itatusaidia sana kwa kata ya Lubonde, kwa sababu baada ya kusafiri kwenda kuitafuta elimu mbali, sasa hivi tutakuwa tunapata elimu hapa hapa jirani.
Naomba asimame injinia. Naomba asimame kiongozi.
Kwa hiyo kutakuwa na unafuu wa watoto. Kutembea parefu panasababisha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaleta madhara sana kwa watoto.
Naomba asimame kocha mkuu. Naomba.